Naam, na katika mfululizo wa makala zetu kuhusu uchaguzi leo tunaangalia kuhusu majimbo ambayo yanabadilika na yasiyotabirika.
Kila baada ya miaka 4 kinyang'anyiro cha urais wa Marekani huingia kwenye majimbo yanayoweza kulemea upande wote. Mapambano katika baadhi ya majimbo ambayo mara nyingi yanakipendelea chama kimoja na kubadilisha matokeo katika uchaguzi, na mara nyingi yanaangalia nani anashinda kuingia White House. Huku kukiwa na majimbo machache kimsingi ndiyo yana nguvu. Kampeni zinatoa rasilimali katika majimbo haya muhimu. Kura za wajumbe mara nyingi ndiyo huamua matokeo, na hivyo kampeni huyalenga kwa makini sana.
Majimbo hayo ambayo ni maarufu kama swing states ni muhimu kushinda kuingia White House mwaka 2024. Majimbo hayo yanayoshindaniwa yanashuhudia kampeni kali za kisiasa na za gharama kubwa, na wapiga kura wake wana ushawishi mkubwa katika uchaguzi huo. Kwa hivyo hili linafanyika vipi? Majimbo mengi zaidi yanatabirika kuwa mekundu au bluu, Republican au Democratic, hivyo chaguzi zao hazina ushindani. Lakini katika swing states matokeo ya uchaguzi yanaweza kulemea upande wowote. Mgombea anahitajika kura za wajumbe 270 kati ya 538 kushinda urais. Kawaida kuna majimbo ambayo mshindi anachukua kura zote za wajumbe. Swing states hutoa kura za maamuzi na kuwaruhusu wagombea kuvuka kizingiti kilichowekwa. Mwaka huu Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, North Carolina, Pennsylvania na Wisconsin yataamua nani ataingia White House. Kati yao kuna kura za wajumbe 93 ambazo zinaweza kuegemea upande mwekundu au wa bluu. Majimbo haya yana kura chache za wajumbe kwa sababu ya uwiano wa karibu kati ya wapiga kura wa Republican na wale wa Democratic. Kuhama kwa idadi ya watu na ushindani wa maoni kati ya maeneo ya mijini na vijijini kunafanya matokeo hayatabiriki. Hata mabadiliko madogo yanaweza kuonyesha taswira ya jimbo zima kwa kumpa Kamala Harris au Donald Trump ushindi wa kura za wajumbe. Tumeshuhudia hili likitokea huko nyuma. Mwaka 2016 Trump alishinda Pennsylvania kwa asilimia 0.7 na kuchukua kura 20 za wajumbe na uraisi. Miaka 4 baadaye, Joe Biden alilirejesha jimbo hilo kwa kura asilimia 1.2 na kumsaidia kuingia White House. Mwaka huo huo, Biden alishinda kwa kiwango kidogo cha kura 12,000 huko Georgia na kugeuza jimbo hilo kutoka kuwa jekundu na kuwa bluu kwa mara ya kwanza kwa takriban miongo 3. Majimbo haya hayatabiriki, lakini kitu kimoja kiko wazi: yana ushawishi mkubwa katika uchaguzi wa mwaka 2024. Kila kura ni muhimu.